Shalom, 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 habari ya uzima. Nikushukuru wewe ambaye umeweza kulike page yangu, niseme asante sana kwa ajili ya uwepo wako na kwa ajili ya kuweza kuzidi kunifuatilia zaidi katika page yangu ya Rebecca William. Nasema asante sana na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Nichukue nafasi hii kusema kutafakari imani ni nini. Imani huja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Mungu. Na tukiangalia katika matendo mengi ambayo yametendwa katika kitabu vya Mungu ni hususan ni imani, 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 imani. Wewe unakuwa na imani gani katika maisha yako? Unaweza kawa kuna matatizo yanatokea, shida mbalimbali zinakuvuta, misukosuko kwa kipindi hiki, kama ukiangalia watu, ada za shuleni, maofisini, madeni, lakini unasema nitawezaje vyote? Lakini ukiwa na imani kama baba yetu Ibrahim ambaye aliweza kumwamini Mwenyezi Mungu na Mungu akamhesabia haki. Mungu akaangalia matendo ya Ibrahimu ambayo alikuwa anayatenda, bali aliangalia ile imani ya Ibrahimu iliyokuwa ndani yake. Ndio maana aliweza kumjaribu kwa kuweza kumwambia kwamba mtoe Isaka kama sadaka. Pale alikuwa anaipima imani yake. Unaweza ukawa katika hilo tatizo ambalo ulikuwa nalo, kumbe ni Mungu anakupima imani. Je, Mungu anakupima imani katika tatizo lipi? Katika kudaiwa kodi, katika mahusiano yako, ndoa yako kuvurugika, katika masuala ya ada, madeni, katika kipindi cha maisha magumu ambayo unaweza ukapitia wakati mwingine unashindwa hata kupata pesa ya chakula, hata nauli ya kwenda sehemu moja na nyingine. Nikuulize, niseme hivi vyote Mungu anakuwa anafanya kama anakujaribu na kuipima imani yako. Tuweze kuishinda imani, tusiangalie vitu vya mwilini, bali tuangalie vitu vya rohoni zaidi. Ukiwa kama Mkristo ambaye umeokoka, umemkiri Yesu kuwa Mwokozi na maisha yake, na maisha kuwa Mwokozi wa maisha yako, katika jina lake umeweza kupona, katika kujitoa kwake sadaka umeweza wewe kufika mahali hapa. Kwa maana Bwana Yesu alikufa msalabani ili sisi tuhesabiwe haki. Kama haki yetu si, kama Yesu asingekufa msalabani, hakuna mtu ambaye angekuwa na haki. Kama yeye ameweza kutoa uhai wake kwa ajili ya wewe kuishinda umaskini, kushinda hiyo shida ambayo ilikuwa mbele yako, kumshinda adui, kushinda adui huyo wa ada, kushinda adui huyo wa maisha magumu, kumshinda huyo. Kwa nini usiwe na imani kwamba vitu ambavyo unaviona wakati mwingine Mungu anaweza kasemezana na wewe kwamba kuna jambo amekuandalia mbeleni na wewe usilijue, lakini kitu gani ambacho unatakiwa ili uweze kukijua zaidi? Kuanza kufocus na kumpenda Mungu, kuanza kulisoma neno lake, uweze kulisikia ili imani yako izidi kukua kila siku na kuweza kuitumainia ile ahadi ya Mwenyezi Mungu ambayo alikuwa amekuahidi na ameweza kukuonyesha. Kwa maana wengine Mungu anasemezana nasi kwa njia, anasemezana na wanadamu kwa njia nne. Ingawa njia moja huwa anatumia zaidi kwa manabii. Kuna njia, kuna ana kwa ana Mungu husemezana nasi. Kuna kwa njia ya ndoto, kwa njia ya mafumbo na kwa njia ya sauti. Ni watu wengi tunaisikia sauti ya Mungu. Ni watu wengi tunasikia, tunaota ndoto, tunaoteshwa ndoto. Mungu anaweza kukuotesha ndoto juu ya maisha yako ya baadaye. Mungu anaweza kukuotesha ndoto juu ya biashara yako ya baadaye. Mungu anaweza akakuonyesha maono juu ya mume wako wa baadaye na akakuonyesha kwamba ndiye huyu. Lakini vyote vinaweza vikawa kutoka kwenye ndoto kuja katika damu na nyama. Ni pale kuanza kuwa na imani na kuanza kufanya maombi na kusikia sauti ya Mungu inakufundisha nini ili kuweza kufikia kusudi lako. Niweze kumalizia kusema kwamba imani, ikuze imani yako. Tuikuze imani, tusiangalie matatizo, tusiangalie shida ambazo tunazikumbana nazo, tusiangalie mtafaruku hapa na pale, watu tusiangalie vitu vya mwilini zaidi. Tuwe na imani, imani, imani. Tukiangalia tena kuna yule mwanamama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12, lakini imani yake alisema kwamba nitakaposhika pindo la Yesu, nitakaposhika pindo lake na hakika nitapona. Kilichomponya si kushika pindo tu, bali kilichomponya ni ile imani ambayo aliweka nia na aliamini kwamba kwa kumgusa tu mimi nitapona, na ni kweli akapona. Na mimi nakuomba kwamba je, kutoka kwa damu kwako ni kupi? Sio kutoka kwa damu ni kutoka kwako kwa damu ni kupi, tukichukua katika mfano huyu mwanamama. Je, ni shida, ni kodi, ni ada, ni kukosa kazi, ni kukosa karo ya shule, ni kukosa msingi wa biashara, au ni kukosa nini?
Kuwa na imani kwamba nitapata. Kuwa na imani kwamba nitashinda. Tembea na imani, tamka, kwa maana Mungu neno lake amesema tutakapokanyaga tumemiliki. Utakapokanyaga, hata kama umeona kazi, umeona jengo, umeona nyumba, unakanyaga unasema hii nyumba ni ya kwangu. Kwa maana Mungu amesema tutakapokanyaga nyayo zetu tunakwenda kumiliki. Imani yako itakuletea ile nyumba. Imani yako itakuletea hiyo biashara. Imani yako itakuletea huyo mume. Niweze kusema tu asante kwa kuweza kuniangalia. Kwa zaidi na zaidi endelea kuangalia video zangu. Niseme asante sana tena sana, na nimshukuru Mungu ambaye kwa kuweza kunipa muda huu kuweza kuzungumza na wewe. Nikushukuru wewe uliotumia muda wako zaidi na zaidi. Je, imani ni nini? Kitu gani ambacho wewe kimekufanya, kimekukosesha amani, kimekukosesha raha na ukakosa amani? Ni kitu gani? Unachotakiwa ni kuwa na imani na kumtegemea Mungu aliye juu, kwa maana yeye anaweza. Nikisema hivyo nina ushuhuda mwingi sana. Nitazungumza siku nyingine, lakini si leo. Lakini leo nimekuja kwa ujumbe wa imani. Tutumie imani ya Ibrahimu alokuwa nayo kipindi kile. Mungu anaangalia imani yako, ndipo anakuhesabia haki yako. Kama ukiwa hauna imani, hutopata chochote. Je, unataka kuniambia usipokuwa na imani sitopata chochote? Ya, utapata, lakini mwisho wa siku vitaondoka. Si vya Mungu. Kuna vitu viwili, kuna giza, kuna nuru, kuna usiku na kuna mchana. Kuna hasi, kuna chanya, kuna yes, kuna no, kuna mwanaume, kuna mwanamke. Kwa hiyo kuna vitu viwili. It depend na wewe unataka kwenda wapi. Lakini ukitaka kuja kwa kutumia mali za Mungu, kufuata vitu vya Mungu, just kuwa na imani naye. Asante sana.